Golikipa yeye kwake usajili wake pia tumtazame safari yake. Of course aliingia dirisha dogo msimu ule.
Dirisha dogo. Yes.
Msimu uliopita ndo amecheza full eh?
Yeah.
Lakini aliingia kwanza kwenye dirisha dogo, baadaye akaja akamtoa golikipa namba 1 na kuwa yeye ndo golikipa namba 1. Na performance yake pia imemfanya kumweka pia golikipa namba 1 wa nchi eh?
Aishi Manula.
Yeye ndo golikipa namba 1 sasa hivi, sio?
Ah.
Ndo golikipa namba 1. Tumeenda naye kwenye CHAN, sasa hivi pia nimemwona ameitwa tena, sio?
Eh. Amemweka bench aliyekuwa goalkeeper namba 1 wa Stars.
Na hayupo hata bench sasa hivi.
Hivi hajaitwa kabisa eh?
Hajaitwa kabisa.
Ah, maisha yanabadilika haya.
Ameitwa golikipa under 20 wa Azam FC ambaye alifanya vizuri sana mwishoni.
Na Azam FC.
Alifanya vizuri sana akiwa na Azam FC kwenye michuano ile under 20 ndo ameitwa.
Of course ni jambo zuri. Anyway, no problem. Cha msingi wacheze vizuri. Yakub Suleiman ni goalkeeper ambaye kwa watu wa Zanzibar wanamjua kwa sababu amecheza sana ligi ya Zanzibar akiwa na kikosi cha KVZ ya.
Yakub Suleiman.
Ni moja ya wachezaji ambao walikuwa na mhimili mkubwa sana kwenye kikosi cha KVZ. Wachezaji wengi kutoka Zanzibar tunawajua ni wachezaji ambao wana uwezo mzuri sana wa ile confidence kwa ujumla na kucheza mpira na vitu kama hivyo. Ndio maana ukiangalia hakupata shida sana kucheza kwenye kikosi cha JKT ambacho kilikuwa kinaanzisha mashambulizi nyuma, kwa sababu kwa asilimia kidogo, sio kwa asilimia 100, lakini walau kwa asilimia 49 mpaka 50 hapo ni moja ya magolikipa ambao wana uwezo wa kucheza mpira vizuri mguuni. Yani despite kwamba anacheza kwenye level gani, lakini ni mtu ambaye kidogo mguuni, yani unaweza kumrudishia mpira halafu akautuliza vizuri, akatazama apige pasi na nani, halafu afanye movement nyingine ya kwenda mbele. Kwa asilimia kadhaa anaweza hicho kitu. Ni moja ya magolikipa wazuri sana. Moja ya vitu ambavyo mimi navipenda kwa goalkeeper huyu Yakub Suleiman ni ule uwezo wa kujiamini golini. Yaani ni mtu ambaye huwa haogopi kuzungumza, lakini pia haogopi kufanya movement. Angalia kwa mfano kwenye michuano ya CHAN, angalia game dhidi ya Morocco. Kuna aina fulani ya nafasi ambazo aina ya save fulani ambazo alizifanya sio za kukili za kufanya save na mikono, yani kwa maana ya alizuia baadhi ya mashambulizi ambayo unaona haya ilikuwa ni goli. Sasa huwezi kufanya vitu kama vile kama haujiamini.